Ya kipindi cha Dau la Elimu, ambapo hivi sasa basi ningependa kujumuika naye kwa njia ya simu dada Pamela Munyendo ambaye tulikuwa naye hapa wiki iliyopita, alikuwa akifuatilia kwa karibu sana mdahalo huu. Pamela, unanipata?
Ninakupata sana Bwana Frank.
Asante sana. Basi ulikuwa ukifuatilia kwa karibu sana mdahalo huu, na bila shaka wewe ukiwa mwalimu, ukiwa mtu ambaye moja kwa moja unahusika katika masuala ya vitabu, ungependa kuchangia nini katika kipindi hiki leo?
Asante sana Mwalimu Frank Otieno kwa fursa hii ya kuchangia kwenye mdahalo. Natumai u mzima.
Naam.
Kabla ya kuguzia mada ya siku, ningependa kuwashukuru sana Mwalimu Wesaya Maina ambaye tumekuwa naye kwenye studio wakati mmoja, Bwana David Waweru akiwa mwenyekiti wa uchapishaji wa Kenya na Bi Jacqueline.
Naam. Ndio. Naam.
Nawashukuru sana kwa kazi yao nzuri ya uchapishaji wa vitabu, kwani ni kutokana na hao ndipo tunapopata nakala za kutumia kwenye mafunzo na kujielimisha.
Ndio. Ndio.
Kwa vile elimu nchini mwetu ni kama bure, lakini naona si bure, ni kwa nini vitabu vikawa vya bei ya juu?
Ehe. Aha.
Kwa sababu najua ni kuwa ni kutokana na mambo ya ushuru ndio inasababisha vitabu vikawa vya bei ya juu.
Ndio.
Kwa hivyo tunaomba serikali iweze kuingilia kati ili iweze kupunguza gharama ya vitabu, kwa sababu ni wazazi ambao wanajitwika mzigo huo wa kuwa na kununua vitabu na kuona kuwa elimu ni gharama ya juu, na wanyonge au walala hoi hubaki tu wamesalia hawana cha kufanya, ila watoto kwenda tu kupata elimu bila vitabu.
Aha. Ndio. Mhm. Aha.
Pili, pia ningependa kusema kuwa waandishi wa vitabu watafute mbinu za kuwapa wasomaji hasa watoto motisha ya kupenda kusoma, kwa sababu si watoto wengi ambao wana huo msukumo wa kusoma vitabu.
Ndio. Naam.
Kisha vitabu vinavyochapishwa pia viambatane pamoja na nyenzo za kufunzia shuleni, ili tusiwe tu na vitabu lakini walimu hawana nyenzo ambazo wanaweza tumia katika mafunzo shuleni.
Mhm.
Mwisho kabisa, ningependa kuwahimiza waandishi waweze kufanya utafiti mwafaka kulingana na kila mada zilizoandikwa, ili tusipate wafanye utafiti zaidi katika kila mada ambazo wanaziandika kwenye hivyo vitabu, ili tusipate vitabu duni na vyenye migogoro baina ya waandishi.
Ndio. Mhm. Ndio.
Kama kwa mfano, sitakitaja kitabu kimoja, lakini utapata kuwa kwenye tuseme kwa mfano darasa la 8 kuna vitabu viwili ambavyo vimetupa tatizo sana.
Naam. Naam.
Unapata kitabu kimoja mwandishi anasema kuwa kiu cha, naye mwandishi naam, kiu cha, kisha naye mwalimu wa pili anasema ni kiu ya.
Aha. Kiucha. Mhm.
Sasa unashindwa ni mwandishi upi ambaye amefanya utafiti zaidi na ni kitabu kipi ambacho kitafuatwa na kipi kisifuatwe.
Aha. Aha. Ndio.
Na kwa hivyo wanapogawa hayo makundi ya ngeli pamoja na kuzitaja hizo nomino, waweze kufanya utafiti zaidi ili waweze kuwaelekeza wanafunzi jinsi ipasavyo, kwa sababu watawataini kwenye mtihani na kisha watapata shida.
Asante sana dada Pamela Munyendo ambaye ni mwalimu katika shule ya Kianda hapa Nairobi. Amechangia vizuri sana akataja kuhusu ushuru. Hebu nyinyi kama wachapishaji, ushuru umewaathiri vipi katika kazi hii?
Ukiangalia ripoti zote ambazo zilitoka kwa Benki ya Dunia, World Bank, mpaka mwaka wa 2012, ripoti zote zilionyesha kwamba vitabu barani Afrika zilikuwa za bei chini kuliko Kenya kuliko nchi zingine. Lakini mwaka wa 2013 serikali ikaweka VAT, ushuru wa VAT kwa 16%. Na ujue sasa 16% inawekwa kwa vile raw materials ambazo zinatengeneza vitabu. Halafu ukishatengeneza vitabu wanaweka ingine 16%. Sasa na pia vitabu vinatumia kutengeneza, kuchapisha inatumia stima sana. Stima ilikuwa ushuru 16% VAT up to 2013, lakini 2013 pia wakaweka 16%. Kwa hivyo sasa bei ya vitabu ikapanda kwa sababu ya ushuru ambao serikali iliweka. Sasa vile serikali inafanya ni kwamba kwa mkono mmoja wanasema wanapatia pesa za kununua vitabu, lakini huu mkono mwingine unachukua kama 30% ya hii zile zile pesa. Kwa hivyo hata hii ratio tunasema haijafika. Sababu moja ni serikali, Na tumeongea na National Treasury, tumeongea na Wizara ya Elimu, tumeongea hata na Bunge, na miaka hii yote tukiwaonyesha kwamba inaathiri sana masomo na hatuwezi pata masomo bora ikiwa tutaweka hizi pingamizi zote. Kwa hivyo tulikuwa tunatarajia kwamba waziri wa fedha ataondoa huo ushuru wakati alisoma ile budget speech wa mwezi wa Juni, lakini hakuweza kufanya hivyo. Sasa ile bill, mswada umepelekwa bungeni, na huo mswada tumeandikia wabunge na tumeambia kwamba wasipitishe huo mswada kabla hawajabadilisha ili waondoe ushuru kutoka kwa vitabu. Na ukiondoa huo ushuru kutoka kwa vitabu, utaona bei za vitabu zitakuwa chini, na watoto watakuwa na vitabu. Kwa hivyo watoto watapata vitabu. Na pia unaona ikiwa wewe una shilingi 100 ya kununua vitabu halafu unawekewa ushuru, ni kusema kwamba huwezi nunua hicho kitabu, ama utanunua vitabu chache. Na sisi tunaona kwamba watu watapata vitabu ushuru ukiondolewa, na pia kwa wachapishaji vitabu ni kusema watauza pia vitabu nyingi, sababu sasa zile pesa tu ulikuwa nazo utaweza kununua vitabu mingi. Yeah.
Naam, asante sana. Kuna jumbe zimemiminika hapa kweli kweli. Asante sana ndugu Morris Sereta, nimekupata vizuri, unasema kwamba unafuatilia kwa karibu sana kipindi cha Dau la Elimu. Kuna huyu anasema kwamba mdahalo ni mzuri sana, unaelimisha wanafunzi hapa. I think the reason why schools can't achieve ratio 1 to 1 is because the books get torn, worn out, lost because of frequent use. So replacement strategy should be checked first. Jalango kutoka Kuria. Alafu kuna huyu, when are the current secondary school languages set texts? What is this?
Set books.
When are the current secondary school languages set texts going to be scrapped? Anaongea kuhusu the set books.
Set books.
Aha, kwamba when are they going to be scrapped? That is the Caucasian Chalk Circle by The River and the Source by Margaret Atieno Gola. Anauliza kwamba hilo swali sijui kama utajibu baadaye.
Pengine kabla alijibu, kuna mtazamaji mmoja aliyeuliza swali na pia Pamela akagusia.
Ehe.
Itakuwa vipi muidhinishe kitabu ama vitabu ambavyo vina mawazo ambao yanakinzana? Pamela alivyosema kwenye mtazamo wake, kuna vitabu viwili ambavyo vinatumiwa kwa darasa la 8, lakini waandishi hawa wanalitazamia jambo moja kwa njia mbili tofauti, na hichi kitabu natakana kitumiwe na mwanafunzi.
Kweli. Tofauti. Kwa hiyo nakanganya wanafunzi.
Jambo la pili ni kwamba mnapoviidhinisha vitabu fulani, waandishi wale walio wachanga ambao hawajauza wanapata vipi nafasi yao kwenye mfumo huo mzima? Kwa sababu kwa muda mrefu tulikuwa tuna vitabu vingi ambavyo vilikuwa vinatoka sehemu ya magharibi mwa Afrika, tukatoka kule tukashuka chini tukakwenda Afrika Kusini, tukakuwa vitabu ambavyo vinatumiwa vingi kwenye Kiingereza ni either vinatoka West Africa ama Southern Africa. Vya Kiswahili vingi vinatoka Tanzania, Zanzibari.
Ehe.
Imekuwa juzi juzi hivi ndio Profesa Ken Walibora ameingia pale, wakina Mwalimu Mitila wakapata nafasi yao.
Naam. Swali zuri sana.
Nitaanzia lile la kwanza ambapo Pamela ameuliza, amesema kwamba kuna vitabu ambavyo tumekagua ambavyo vinatatanisha. Ikiwa kuna kitabu ambacho ama vitabu ambavyo amevipata vipo hivyo, ni lazima atuelezee, na siwezi kusema kwa hakika kwamba kuna vitabu vinatatanisha kwa sababu lazima niangalie kile kitabu ambacho ametaja na kama kipo katika orodha.
Nione. Aha. Aha.
Mara nyingi utapata kwamba shule wakati mwingine zinanunua vitabu ambavyo haviko kwa orodha na wanatumia katika shule.
Aha.
Wakati hivyo vitabu vinatumika, assumption ni kwamba zilikaguliwa. Kwa hivyo sisemi kwamba haliwezi kutokea, linaweza, lakini siwezi kuwafahamu, lazima niangalie ni kitabu kipi na niangalie ambapo kama kiko kwa orodha. Kwa hivyo ningependa kuambia Wakenya kwamba I mean, we are human and we can make an error. Lakini jinsi ambavyo ya kutatua tatizo kama hilo Ni kwamba watatuelezea, utupe title ya kitabu na author wa kitabu. Sisi kazi yetu itakuwa tuangalie ni kitabu ambacho tulikagua ama hatukukikagua. Ikiwa umetuandikia, na kwa sababu utamwandikia mkurugenzi wa idara yetu, lazima tutakujibu. Tutakueleza kwamba ni kitabu ambacho tumekagua, na tukipata kwamba kuna makosa, basi itatubidi tuongeleshe publisher ambaye tumeongea naye.
Kuna swali lingine hapa kwako. Tafadhali muulize huyo afisa wa KICD kwa nini wanachukua muda mrefu kujulisha watu vitabu vyenye vimechaguliwa kama setbooks kwenye shule za sekondari. Kama kwa sasa hatujui vitabu vitakavyotumika mwaka ujao. Ni Mwangi kutoka Murang'a. Naam.
Ndio, wakati mwingine tunachelewa kwa sababu kuna processes ambazo tunafuata. Tunajitahidi jinsi ambavyo tunaweza kuhakikisha kwamba tumewapa mwelekeo mapema. Kwa wakati huu najua kuna mwingine alikuwa ameuliza ni vipi, wakati gani vitabu vitabadilishwa. Tuko katika safari ya kubadilisha kwa sababu tayari tumeitisha vitabu na kuna vitabu nafikiria vitatu ambavyo tunaviangazia kwa sababu kila kitabu cha setbook kinatumika kwa miaka 5. Kuna vitabu ambavyo vimeanza kutumika mwaka wa 2012, kwa hivyo zitatumika mwisho mwaka wa 2016, na tumeshaanza mfumo wa kukagua vingine ndio tuhakikishe kwamba tutawapa vitabu ambavyo vitatumika hapo mbeleni. Kuna vitabu vingine ambavyo vitatumika mpaka 2017, kwa hivyo pia tutafuatilia tuhakikishe kwamba tumewapa.
Swali jingine kwako bado. Mwalimu Sango kutoka Mwalimu Sango, nakumbuka tulisoma na wewe chuo kikuu cha Moi. Asante sana kwa kutuma. Umesema kwamba asante, a good topic. Why hasn't KICD rolled Tusome program at the TTCs? Is it due to lack of training manuals? Mwalimu Sango kutoka Tambach TTC. Ndio.
Ndiyo imechelewa lakini tumeanza. Tusome Tukumbuke ilikuwa imeanzishwa katika darasa la kwanza na darasa la pili. Wakati huu najua kuna kwa sababu kuna ile tume ambayo ilikuwa inaelekeza masomo ya Tusome inaitwa Research Triangle International. Tumeshajadiliana nao na wameanza mfumo wa kuelekeza walimu wa vyuo vya walimu, kwa sababu hapo ndio kulikuwa na shida kwa Teachers Training Colleges, ndio waweze pia kuelewa mfumo wa Tusome unaendelea vipi. Lakini ni kweli alivyosema, tulianza na shule kabla tujafanya Teacher Training Colleges.
Aha.
Ndio.
Kuna swali jingine hapa ambalo nafikiri linaelekezwa kwa ndugu Waweru. Bismarck Obure anasema kwamba asante sana kwa mdahalo wa leo. Je, wakati wataalamu wamepitia kitabu na kimefikia 95%, je, wanapeana vipengele ambavyo mwandishi anafaa kushughulikia ili kufikia 100%?
Yeah. Kama vile Bi Jacqueline alikuwa amesema, 95% ni pass mark, lakini si kusema unaweza peleka hicho kitabu kwa shule ikiwa hujarekebisha ile 5%. Kwa hivyo vile wanafanya, wanatupatia conditional pass, wanasema kitabu chako kimepita na 95%, haya ndiyo mambo inatakikana mrekebishe. Mkirekebisha lazima mrudishe hivyo vitabu ili nasi tuhakikishe sasa KICD kwamba umerekebisha, na ni tu wakati imerekebishwa ambao inaingia kwa Orange Book. Yeah. Kwa hivyo inaenda kwa shule, it should be 100% error free. Yeah.
Penina akiwa Nairobi anasema kwamba mtafanyaje ili kila shule iweze kuwa na vitabu vyote? Nafikiri ile tulishasema kwamba
Yeah, tuseme ushuru uondolewe, serikali si tunasema inatakikana iongeze ile capitation, sababu unaweza ile pesa inaenda kwa sababu ya kununua vitabu ni 200 tu, 200 kwa mtoto kwa mwaka. Hivyo ni kusema ikiwa kitabu ni shilingi 400, itachukua kama miaka 2 kuweza kununua kitabu moja tu, lakini mtoto anahitaji vitabu kama 6 ama 7 hivyo. Kwa hivyo tunaona serikali inaweza ongeza na pia ku make sure kwa shule vile vitabu Vinatumiwa vizuri. So, sababu ikichukua muda wake miaka 3 miaka 4 ni kusema kwamba wanaweza fika ile ratio ya 1 to 1 haraka.
Aha. Na kuna huyu anasema kwamba hi boss, in vocational training we are challenged with the training support materials. This has frustrated our enrollment and commitment from trainers since the syllabi content is scattered in various textbooks. Kindly, will you allow one to compile the content? Hilo swali limeelekezwa nani hapa?
Lazima ni kwake, lakini pengine naweza livuta niliweke pamoja kidogo. Kwenye anavyosema kwenye vyuo hivi anuai hawana mwelekezo ulio mzuri, kwa sababu unapata mwalimu lazima atumie vitabu vinne vitano kufunza somo moja. Ni vipi mada hizi zote zinaweza vutwa ziwekwe kwenye kitabu kimoja? Sehemu ya pili ya hilo swali ambalo nilikuwa nataka nipate ufahamu wako ni vipi waandishi walio wachanga na wachapishaji ambao hawajakolea, hawajafika kiwango cha Bwana Waweru, mnawalipisha kodi zipi kabla walete vitabu vyao kukaguliwa? Na inaweza kuwa malipo hayo yanawazuia wachapishaji wachanga kuwasilisha vitabu vyao?
Kwa hakika ndio tunawalipisha kodi. Kitu cha kwanza tulisema kwamba lazima ikiwa unataka tukague vitabu vyako, kitu cha kwanza lazima utanunua ile bid document. Tunakuelekeza ununue hiyo bid document kwa sababu lazima uelewe ni mambo yapi tunaangazia. Tunafanya hivyo kwa sababu ikiwa hatutawaelekeza jinsi ambavyo wataandika vitabu, tutachukua muda mrefu sana tukikagua vitabu tukisema si vizuri. Kwa hivyo kulingana na jinsi ambavyo tulianza mwaka wa 2003, tumejifunza kwamba si lazima, kwa sababu sio mtihani. Unajua Kenya tunapendelea mtihani. Kwa hivyo mara ya kwanza wakati tulikuwa tunafanya hivyo, hatukuwa tunaongea na waandishi. Ilikuwa ni wewe leta kitabu chako na sisi tu kague. Lakini tukagundua kwamba tunatumia muda mrefu kukagua vitabu na vitabu sio vizuri. Ndio sababu tukielekea mbele tukasema wacha tujadiliane. Ikiwa tutawaeleza criteria ambayo tunahitaji, hatuoni ni sababu gani usiandike kitabu kizuri, kwa sababu tayari uko na marking scheme ya hicho kitabu.
Kuna endelea.
Wale ambao ndio unajua lazima uanzie mahali. Na kama standards zimewekwa, hatuwezi sema kwamba tutapunguza standards kwa sababu wewe ni mwandishi mchanga. Nafikiria kila mtu itabidi tujikakamue, kwa sababu serikali inaweka pesa nyingi kwa hivi vitabu. Ni jinsi ambavyo Waweru wamesema, yeye hata kama yeye ikiwa ni mchapishaji, hataki kuchapisha kitabu ambacho hakitapita wakati kinakaguliwa. Kwa hivyo ni lazima kila mtu aweze kujikakamua. Tuna gharama ambayo tunalipisha kwa kila kitabu ambacho utapeana. Tukianza nafikiria wakati wa 2003 tulianza na nafikiria ilikuwa ni shilingi 10,000 kwa kila kitabu, lakini inategemea ni kiwango gani. Ikiwa ni vitabu vya watoto ilikuwa shilingi 5,000. Lakini jinsi ambavyo gharama inaelekea, pia sisi tunapandisha hiyo gharama. Na kwa hakika ndio tunajua kuna wale watakuja ni wachanga, hatuwezi kupunguza hiyo gharama. Kitu ambacho tumehimiza waandishi ni kwamba wawe wanachama wa chama cha waandishi, kwa sababu wale ambao wapo watawaelekeza na waweze kuwakuza pia.
Naam, asante sana, muda umetupa kisogo, kwa hivyo ningependa tu kusoma kwa haraka haraka. Huyu bwana anasema kwamba dau la elimu, hamjambo, mimi ni mwalimu Cyrus. Dada yangu pale anasema tumjulishe vile vitabu vinakinzana. Kwa mfano katika vitabu vya Wala bin Wala vinakinzana na silabasi kuhusu kusoma saa. Je, tumfuate Wala bin Wala au tufuate silabasi? Manake Wala bin Wala anasema kwamba unapoandika saa 11 andika 11 yenyewe, sio kuandika 5. Nafikiri Wala amefanya utafiti wake akaona kwamba mbona tunafuata mfumo wa wazungu wanaposema kwamba ni saa 6 unaandika 12.
Uingereza.
Hapo nafikiri Wala bin Wala ako na point hapo. Hatuna muda, labda mawazo ya haraka haraka kwa dakika 2 tu. Wewe alafu hivyo.
Kwangu mimi naona Kwenye mdahalo wa leo imekuwa ni kuwajuza Wakenya jinsi shughuli nzima ya kukagua na kuchagua vitabu ambavyo vinatumika kwenye mfumo wetu wa shule za msingi na sekondari. Kwenda mbele, alivyosema Bwana Mwenyekiti wa chama cha wachapishaji nchini, ya kwamba serikali lazima izingatie maslahi yao kuondoa ushuru, lakini pia waandishi na wachapishaji wachanga wajikakamue ili waweze kushiriki kwenye mfumo wa elimu kwa kuchapisha vitabu ambavyo vinawaelekeza wanafunzi wetu.
Asante sana ndugu Waweru.
Jambo langu la mwisho ni kuambia waandishi wote wasife moyo, sababu hali ya maisha lazima tujaribu, tujaribu tena na tujaribu tena, na watu wengi hufa moyo wakiwa karibu sana kuwa na kupata success. Na ukiangalia hata waandishi wale wakubwa ulimwengu mzima walikuwa manuscript zao wamerejectiwa 20 times, 30 times. Lakini pengine watu wengine wakiambiwa mara mbili tatu wanakufa moyo. Jambo langu ni kusema msife moyo, endelea kugonga mlango, siku moja utafunguliwa. Yeah.
Dada Jacqueline.
Kwangu ni kuwahimiza Wakenya, nafikiri bado kuna nafasi kubwa sana katika uandishi wa vitabu vya masomo, hasa tulivyosema technical na vocational education, kuna hawana vitabu. Kwa hivyo wale ambao wana uwezo ama wana ujuzi, wanaelewa hizo, I mean, hayo masomo, nafikiria ni kuwahimiza waandike hivyo vitabu, kwa sababu wasipoviandika basi bado hatutakuwa na vitabu. Sisi tuko tayari kukagua.
Asante sana mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, ila basi kuwashukuru kwa kutupa masikio yako na macho yako. Kipindi cha Dau la Elimu ni kipindi chako wewe hapo nyumbani, manake elimu ni msingi. Bila elimu basi hatuna lolote hapa hivi katika Jamhuri ya Kenya ama katika ulimwengu mzima. Kwa hivyo nawashukuru sana wageni wangu katika studio ambao tumekuwa tukishiriki nao katika kujadili mdahalo huu kuhusu vitabu na namna ambavyo vitabu vinavyoandikwa na kadhalika. Imekuwa ni fahari yangu kuwa nawe katika kipindi cha Dau la Elimu. Basi Jumamosi ijayo pia ni siku inshallah. Jina langu ni Franco Tieno, kwa heri. Namkaribisha sasa Lofty Matambo na Kimasomaso. Orio.
Thank you.
Orio mno.
You made me do this.